Ikiwa leo ni Agosti 11 ya mwaka wa 2025, siku ya Jumapili, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema Kware na chakula toka mbinguni. Kinachosikitisha, kuna mtindo unaojirudiarudia wa uasi katika visa hivi vya safari za kiimani. Watu walikuwa na sifa mbaya ya kusahau kwamba mkono wenye nguvu wa Mungu ulikuwa umewasaidia wakati uliopita na kwamba alikuwa ametoa ufumbuzi kwa matatizo yao. Waliruhusu matatizo yao ya sasa yafanye washindwe kufikiria lengo lao kuu na wakati wao ujao mzuri sana ulioahidiwa. Ni tatizo la kawaida hata miongoni mwa watu wa Mungu leo vilevile. Soma Kutoka sura ile ya 16 aya ya kwanza hadi 36. Sababu ya Waisraeli kunung'unika ilikuwa nini na nini kilifuata? Ni muhimu kutambua kwamba majaribu katika Biblia mara nyingi yanahusiana na chakula. Katika Bustani ya Edeni, Anguko lilihusiana na kula matunda ya mti uliokatazwa wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanzo sura ya pili ya 16 na 17, Mwanzo sura ya 3 ya kwanza hadi ya 6. Katika majaribu ya Yesu nyikani, jaribu la kwanza la Shetani lilikuwa la chakula. Mathayo sura ya 4 aya 3. Esau alipoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya uchu wake usiodhibitiwa. Mwanzo 25:29 hadi 34. Ni mara ngapi kutotii kwa Israeli kulihusishwa na chakula na vinywaji? Haishangazi kwamba Musa alikumbusha vizazi vya baadaye, mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ya 3. Bila shaka mana ilikuwa mkate uliotoka mbinguni ambao Mungu aliwapa Waisraeli wakati wa miaka 40 ya kukaa kwao jangwani. Kupitia zawadi hii aliwafundisha kwamba yeye ndiye muumbaji na mpaji wa kila kitu. Pia Mungu alitumia utoaji wake wa kimuujiza wa chakula ili kwamba kuwaonesha jinsi ya kuitunza Sabato ya siku ya saba. Kila juma miujiza minne ilitokea. Muujiza wa kwanza, kwa siku 5 Mungu alitoa mgao wa kila siku wa chakula hiki. Muujiza wa pili, siku ya Ijumaa, sehemu maradufu ya chakula hiki ilitolewa. Muujiza wa tatu, chakula hiki hakikuharibika kuanzia Ijumaa hadi Sabato. Na muujiza wa nne, chakula hiki hakikuanguka siku ya Sabato. Mungu alifanya miujiza hii kila mara ili watu waikumbuke siku ya Sabato na kusherehekea wema wa Mungu siku hiyo. Mungu alisema, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kutoka sura ya 16:29. Watu wanapenda kula. Tuliumbwa kupenda kula. Chakula kingi sana kinaotoka ardhini, mlo wetu wa awali. Hakionyeshi tu kwamba Mungu anataka tule, lakini kwamba tunapaswa kupenda kile tunachokula pia. Hata hivyo, zawadi hii nzuri ya ajabu ya chakula na kupenda kwetu kukila inawezaje kutumiwa vibaya? Hii ni Agosti 11, Kware na chakula toka mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.